Sana mtazamaji wa ITV Super Brand kwenye Jagina, kipindi ambacho kinakupa mfululizo wa vijana wapambanaji wenye tija kwenye namna moja ama nyingine. Mimi ni yule yule Jagi Boy, naitwa Twalib Nassor. Ungana nami mpaka mwisho wa kipindi hiki uweze kujua leo nini ambacho nimekuandalia. Moja kati ya maeneo yanakuwa kwa kasi sana jijini Dar es Salaam ni maeneo ya Goba. Hapa niko eneo la Goba Center, nimekutana na dada yetu anafahamika kama Consilia Zakaria. Dada ambaye yeye ameangalia kwenye fursa ya ufugaji nyuki, alafu tunapata na mazao ya nyuki humo ndani yake ikiwepo asali na vitu vingine kama hivyo. Habari ya uzima, uko salama?
Njema, niko salama kaka.
Hongera na upambanaji Consilia Zakaria.
Nashukuru. Abe.
Hongera kwa jina zuri, lakini pia natamani kufahamu historia yako kifupi, pale ulipozaliwa na ukuaji wako ulikuweje?
Mimi nimezaliwa mkoa wa Kigoma, lakini nimekulia mkoa wa Katavi ambao zamani ulikuwa Rukwa, wilaya ya Mpanda.
Yeah. Kigoma manake we ni Muha ama ni Muha?
Muha. Muha.
Kusalimiana kwa Kiha, labda habari yako unasemaje?
Kwa asubuhi au mchana?
Kwa mfano tu, yani tumekutana labda lese mchana au jioni.
Gute.
Gute, hii ni ya jioni, muda wote.
Muda wote.
Kwa hiyo mimi nikisema au ukiniambia gute mimi najibuje?
Gute ni sawa.
Sawa. Wanasema Kiswahili ni Kibantu, kwa hiyo ukijifunza hivi vitu unavijua, huenda ili neno tulitamka hapa nawe pia kuna sehemu waga linaingiaga kwenye kabila yako. Anyways, nafurahi kuongea na wewe na nafurahi sana kwa fursa ulioiangalia ya upande wa asali, ufugaji wa nyuki pia, vitu ambavyo vijana wengi tumekuwa si watazamaji wa huko, lakini wewe umeangalia huko. Kabla ya kwenda kwenye asali, natamani kufahamu elimu yako, vile ambavyo umesoma, wapi ulisoma na kiwango gani umefikia, maisha yalikuweje kwenye elimu, kiasi tu.
Aha. Mimi shule ya msingi nimesomea huko huko Katavi, lakini sekondari nikaenda kuanzisha shule ya St. Mathias Murumba. Nikasoma pale mpaka form 2, lakini baadaye tukahamia huku Dar. Kwa hiyo nilivyohamia huku Dar nikasoma Kenton High School, ndo nikamalizia pale form 4.
Yeah. Baada ya hapo?
Baada ya hapo nilivyomaliza form 4 mambo yakawa sio ya kimaisha. Kwa hiyo ikabidi nianze kuwaza nifanye nini. Lakini ndani yangu nilikuwa na ndoto ya kuwa na kitu changu. Yaani niwe na kipato changu. Kwa hiyo nilivyofika pale form 4 ikawa hakuna kinachoweza kuendelea.
Ndio.
Nilivyoangalia mfumo wa mabinti wengine wako pale, nikaangalia na mienendo yao ya maisha, mabinti wengi wamepoteza direction kwa kitu kidogo. Yaani nilivyoangalia ni kwamba hawana kipato, na mimi nikasema hapana, naweza kuipindua hii. Nikaianzisha mimi, nikawa na kipato changu. Kwa hiyo hapo nikawa mtaji sina, nikaona tu niende nikafanye kazi za ndani. Nilivyoanza kufanya kazi za ndani, nikakaa pale, nilivyokaa pale, nikatafuta, nikapata mtaji. Kwa hiyo ule mtaji nikaenda kuanza kufanya kazi za kuuza nguo za mitumba.
Kabla ya kwenda kwenye nguo za mitumba na wakati unafanya hizo kazi za ndani, mtu anayefanya kazi za ndani anachukuliwa mtu fulani. Elimu yako ya kidato cha 4, kazi za ndani, watu walikuwa wanakutazamaje na walikuwa wanakuambia nini?
Mimi sikuangalia watu wananitazamaje, kwa sababu nilikuwa nina ndoto ya kuwa na kipato changu. Kumbuka hapo mwanzo nilisema nilikuwa natamani kuwa najitegemea. Baada ya kuangalia wale mabinti wanapoteza direction kwa ajili ya kitu kidogo. Anaweza kapewa 5,000, akipewa mimba na anaachwa, anatelekezwa, hana kitu cha kufanya tena, ndoto zake zimefikia hapo. Nikasema hapana, na mimi naweza kufanya. Kama mwanaume anaweza kutafuta pesa kapata, na mimi ninaweza nikafanya kitu, nikapata hela. Kufanya vitu vyote hivyo ni kulinda ndoto yangu, kwa sababu nilikuwa nasema naweza kufanya kitu. Kwa hiyo hata nilivyoenda kufanya kazi za ndani, sikuangalia watu wananisemaje au wananionaje. Nilikuwa naangalia nini natafuta.
Kwa muda gani umefanya kazi za ndani?
Kazi za ndani nimezifanya almost miaka 4.
Kwa mtu mmoja ama ulikuwa unafanya?
Hapana, nilikuwa nafanya hapa, nafanya hapa kwa sababu kuna nyumba unaenda, baba mwenye nyumba anataka kukumilikisha. Kwa hiyo ile kitu, kwa sababu nilikuwa nina ndoto yangu ya kufika mahala, nilikuwa siwezi kuentertain yule baba mwenye nyumba. Kwa hiyo ndio maana nawashauri hata mabinti wanavyoenda kufanya kazi za ndani, wasije wakajua vile baba mwenye nyumba anavyomwambia anakupenda anamaanisha. Kuna watu wengine wanawaharibia hatima zao, wanaharibia Ndoto zao. Kwa hiyo mimi sikuweza kuruhusu hayo maisha. Kwa hiyo nilikuwa nikiona hizo tabia zinajitokeza. Kuna wengine ukaenda kumwambia mama mwenye nyumba, naona kama vile unaona wivu. Lakini mimi salama yangu ilikuwa mimi niondoke ili niwe salama, mama awe salama na yule baba awe salama.
Sasa.
Kwa hiyo sikufanya kazi nani nyumba moja.
Okay. Kwa muda wote huo ulivyokuwa unafanya, kipato ulichokuwa unakipata ulikuwa unakiweka kwenye mwenendo gani?
Yaani kipindi kile nilikuwa sina elimu ya kuweka kwenye benki, nilikuwa najiwekea mwenyewe hela.
Ndio. Kwenye swala la utunzaji wa pesa, vijana wengi nidhamu hiyo hatuna. Natamani kujifunza kutoka kwako. Shilingi 20,000 kwa mwezi unaitunza ili ikutengenezee malengo yako, yani baadaye aje kuwa sawa. Una moyo wa aina gani? Una kipaji gani ndani yake? Shilingi 20,000 mtu anaweza kuona hii hela tu ya kununua nguo, mambo yaende.
Kwa kipindi kile nilikuwa nafanya kazi za kulala hapo hapo. Kwa hiyo kwangu mimi nilikuwa siangalii vile vitu ambavyo havina umuhimu kwangu. Nilikuwa nikinunua mafuta yangu. Najua kipindi kile natumia mafuta ya jelo mpaka sasa hivi yapo.
Yapo.
Kwa hiyo mimi nilikuwa siwezi kuendana na fulani anaendaje, ila nilikuwa naangalia nini ninataka. Kwa hiyo mimi nilikuwa najiangalia mimi. Yaani kuhusu mwingine wa pembeni nilikuwa siwezi.
Sasa.
Kwa hiyo mtu anaweza kaja akanionyesha nauza perfume, nikimuuliza ni bei gani, ananiambia kuanzia 3,000 4,000. Nilikuwa namwambia ndugu yangu nenda. Kwa sababu kweli bajeti yangu hainiruhusu.
Kwa hiyo ulikuwa unajiweka kutokana na bajeti yako. Hongera sana. Uliondoka kwenye kufanya kazi za ndani kwenda kwenye biashara ya mtumba kwa sababu ulikuwa umeshakipata kile ambacho ulikuwa unakihitaji na kilikuwa kimeshajitosheleza, ama kuna sababu ilikufanya ukaona mimi kazi sitaki tena, bora niangalie upande mwingine?
Yaani mimi nilichokuwa naangalia, nilikuwa naangalia hiki ni mtaji nimefikisha kwenye kile kitu ninachokihitaji.
Yeah.
Kwa hiyo pale nilipambana nikapata hela, yani ilikuwa ni hela ya kunitosha kuanza kuuza nguo za mtumba.
Milioni ngapi ilikuwa bwana?
Hapana, ilikuwa sio milioni. Kipindi kile nilianza na shilingi 250,000.
Kwa kujikusanya. Aha.
Nilivyoanza na 250,000, ijapokuwa zingine zilikuwepo sikutaka kuzitumia kwa matumizi hayo, kwa sababu nilikuwa nimeshaona wale niliokuwa nafanyia kazi za ndani. Nimekwambia before sikufanya kwenye nyumba moja, kulikuwa na watoto.
Ndio.
Kwa hiyo wale watoto ndio wakawa ni fursa kwangu kuwauzia hizo nguo za mtumba.
Aha. Okay, kwa hiyo wateja wako wa kwanza ni wale wale watu ambao ulikuwa unawalea wengine.
Wale wale niliowafanyia kazi.
Okay. Ilikuwaje biashara ya mtumba na ilikupa mafanikio yale uliokuwa unayatamani?
Hiyo biashara ya mitumba namshukuru Mungu. Yaani ilinipa mtaji ambao nilikuwa na uhitaji tena, ndo nikaanza tena na kuuza viungo. Kwa hiyo nikaibua nani ndani ya kwenda kule kuchagua mitumba pale Ilala na pale Karume, nikakumbuka tena kuna watu hao hao ni mabosi, walikuwa mabosi zangu, wako bize, hawezi kwenda sokoni, hawezi kwenda hata kwenda kuchagua nyanya. Ukiwapelekea hoho 5 1,000 wanaona wamepata. Kwa hiyo na mimi nikaifanya kama fursa ya kupeleka viungo kama hivyo nyumbani kwao.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hiyo kazi pia ya nguo ya mtumba ikanizalia tena kwenda kuchukua hivyo viungo.
Ndio. Na yenyewe ulifanya kwa muda gani?
Hiyo nilifanya zaidi ya miaka 2 kwa sababu hata hapo nikapata hela, nikaenda kusoma chuo sasa.
Aha.
Hapo sasa nimepata kidogo, nikaenda chuo.
Kabla tujaenda chuo, unapofanya biashara mbili, kuna moja wewe inaonyesha kidogo mafanikio. Kati ya mtumba na ile ya viungo, ipi ilikuwa inaingiza hela?
Ilikuwa yani mapato yanaendana.
Uliwezaje kuishi na msemo wa mshika mawili moja umponyoka?
Hapana, kwa sababu mimi kile, yani kile mimi kwangu kuna misemo mingine ukicha focus haifanyi kazi. Haifanyi kazi.
Mr.
Ni
Ebo alisemaga maneno mbofu mbofu. Bwana, hatari sana. Kwa hiyo kuona hii kwamba mshika mawili moja umponyoka, mimi naenda nazo zote.
naiacha pembeni kwanza.
Okay.
Yani kuna vitu vingine ukiamua vinakwenda, kila kitu ni akili.
Vilikuwa vinaenda kirahisi au kulikuwa na changamoto zinaingilia hapa kati?
Changamoto ni kwamba kuna mtu anaweza akakwambia naomba sado ya nyanya, naomba karoti za 5,000, naomba hoho, yani akakutajia vitu, lakini pale unavyokwenda anakwambia nyanya mbona sijakuagiza. Hiyo ndio ilikuwa changamoto.
Hatari.
Na hakuna kazi ambayo haina changamoto.
Sure.
Kila kazi ina changamoto zake, lakini vingine vilikuwa vinabebeka kulingana na wewe unataka nini.
Sure. Mtazamaji wa ITV, bado unaitazama Jagina, kipindi ambacho kinakupa mfululizo wa vijana. Unajifunza vitu vingi sana, vijana wenye tija, vijana wapambanaji, wanatuambia jinsi wanavyoweza kupambana kwenye maisha yao kila siku. Wewe kuna kitu unajifunza. Umemsikia dada yetu jinsi ambavyo amezungumza, alikuwa kuna kitu anakiweka kichwani. Kuna vitu vingi sana kaviongea, hususan kwa wale watu ambao wana mtazamo wa kutazama kazi fulani ni za watu fulani. Amefanya kazi za ndani, lakini kuna kitu alikuwa nacho ndani yake yeye, kwamba hii kazi naifanya kama daraja la kunipeleka sehemu. Umeona anavyokuambia jinsi alivyopita mpaka amefikia kipindi akakusanya mtaji, akaweza kwenda tena chuo kwa ajili ya kusoma. Mwingine angekuwa amepata mtaji angeendelea na biashara. Kwa nini alienda chuo? Wanasema tunasoma ili tupate pesa. Yeye amepata pesa narudi tena kusoma. Sielewi. Elimu yako ile ya kidato cha 4 uliona ikutoshelezi au?
Yaani kuna vitu vingine ukiwa unaishi kwenye maisha, yaani unaona tu hauwezi ukafikia hapo. Kwa hiyo mimi kulingana na vitu ambavyo kumbuka mimi nilifanya kazi Bahari Beach, nilifanya kazi chuo kikuu, nilifanya kazi nani huko, yani sehemu ambapo unaweza ukataja unakutana na watu ambao angalau wamesoma.
Za kishuashua yani hivyo unajua, sijasikia Tandale, sijasikia mtaani kwetu Manzese pale Medizini, sijasikia yani.
Tandale.
Nasikia tu Mbezi Beach, yani sehemu zote unazotaja mimi mwenyewe nafanya.
Na Oysterbay nilifanya.
Umeona sasa hivi.
Baada ya kukusanya zile hela nikaamua sasa kurudi kwenda kusoma. Na kwenda kwangu kusoma nikachagua kozi ambayo yani nilikuwa natamani nikifanya hiyo kazi niende kazini, kwa sababu nilikuwa sitaki kukaa.
Aha.
Kumbuka nishaanza kushika hela. Nikaulizia watu wakaniambia secretary ni rahisi kupata kazi. Kwa hiyo nikaenda secretary.
Okay. Wakati unakwenda kuapply, kitu gani ulikuwa unakiweka kichwani kwako? Kwa sababu unajua kitu ambacho hujawahi kukifanya, unatengeneza ile picha. Ulikuwa unajionaje? Yaani kwamba mtu ambaye unakwenda kwenye mafanikio uliokuwa unayatamani, au unakwenda kujaribu kwamba nikitokea nikiwa sekretari sawa.
Yani mimi pale nilivyoenda, yani nilikuwa najiona sasa ni mfanyakazi. So unajua ile akili, akili ya kujiona sasa nishasoma, nimefanya kazi. Mimi kitu nilichokuwa nataka ni hela. Mimi nilikuwa sitaki kazi. Kwa hiyo kuna watu ambao ninawatia moyo au ninawaambia usiende kufanya kitu kwa sababu unataka hela. Fanya kitu pia unachokipenda ili upate pesa na ufanye kitu unachokipenda pia.
Ndio. Kwa muda gani umesoma kozi ya secretary?
Secretary nimesoma kwanza mwaka mmoja certificate.
Certificate, yeah.
Certificate nilivyofanya nika break kwanza.
Ndio.
Nikaendelea tu na ile biashara yangu ya nguo za mtumba, ile viungo sasa nikaacha.
Hapo ukaingia ipi tena nyingine?
Nikaingia kuuza vitenge vya Kigoma. Kwa sababu na pale Kigoma kupata vitenge vya Kongo ilikuwa ni rahisi zamani.
Unaona sasa? Hapa mimi nimezungumzia Bujumbura, kumbe kuna Kongo pia. Halo, utamu mtupu.
Kwa hiyo pale nilikuwa naenda natuma vitenge nauza na nguo za mtumba. Kwa hiyo nikapata nikajichanga changa tena nikaja kupata hela
Kwa hiyo nataka kujifunza kitu kimoja. Vitenge ulikuwa unachukulia pale pale Kigoma.
Kigoma.
Aha, ila vinatoka Kongo, vinakuja pale. Sawa.
Vingine vinatoka Burundi vinakuja pale.
Hivi vya Burundi ndo Bujumbura sasa hivi. Hatari sana. Ehe.
Ndio nilikuwa nauza vya Burundi na vya Kongo.
Ndio, kwa muda gani umefanya biashara?
Ile kazi nimeifanya mwaka 2014, 15 na 16.
Miaka mitatu hiyo. Then baada ya hapo?
Baada ya hapo nikarudi chuo kusoma diploma.
Uchoki tu kusoma.
Hapana, kuna kitu nilikuwa nataka. Sasa sikwenda kwa ajili ya kupata kazi, niende ili nipate elimu. Kwa hiyo mimi diploma nilifuata masomo haya mawili, procurement na bookkeeping, ili niweze kujua mahesabu yangu. Kwa sababu ile ndoto ikaibuka tena ya kutaka yani kufanya kitu changu.
Very good. Kufunga makabati yani.
Yani nikawa nimeenda sasa, nikaenda pale kusoma kama mwajiri.
Safi.
Yaani umetoka kwenye ndoto ya mwajiriwa umeenda kusoma kama mwajiri.
Kama mwajiri.
Safi.
Yaani mimi nijue kwanza, nielewe nawezaje kumeki mambo yangu.
Safi.
Ehe. Kwa hiyo nikaenda nikamaliza diploma.
Mhm. Chuo gani unasema?
Pale pale Magogoni, chuo cha utumishi wa umma.
Magogoni. Safi, eh?
Ehe. Kwa hiyo pale nilivyofika pale sasa nikawa nimetulia, nimemaliza nani hicho diploma, nikawa nimetulia.
Mm.
Sasa kipi sasa naweza kufanya kuibua hii ndoto ambayo inakuja kila siku?
Mhm.
Ehe.
Wapi kwa kushika sasa? Nimeshajitengeneza, nimekuwa mchezaji mzuri, timu ipi? Hapo sasa.
Sasa nikawa natamani niwe na kitu changu, naweza kumwambia mtu nenda, akaenda, rudi, akarudi.
Safi.
Ehe. Alafu nipate pesa. Yaani lengo langu nipate kipato. Kama mwanaume anaweza katafuta hela akapata, kwa nini mimi nisipate?
Mm. Hapo tu.
Yani sikutaka yani mtu aninyanyase kulingana na mapato yake.
Ha? Mm.
Ehe. Kwa hiyo nilivyotoka hapo nikaanza sasa kuwaza, niko nawaza. Kipindi hapo nipo kanisani, mtumishi wa Mungu akaanza kutu empower vijana, akawa anawasimamisha vijana ambao hawana kazi. Mimi nikasema hapana, ndani yangu nina kazi, nasimamaje na wakati nina kazi, ila haijadhihirika. Akaanza kusema ambao hawana kazi, nikasema Mungu nipe kazi. Niko natembea siku hiyo, tukawa tuko kwenye kikundi sasa, vijana tumetoka out, tukaenda kwa rafiki yetu.
Mm.
Tulivyotoka hiyo out ya vijana, tukaenda kwa huyo rafiki yetu, tukakuta babake anaumwa, na tulienda kwa nia hiyo kumwangalia babake anaumwa. Tulivyofika pale nikakuta babake amewekewa asali.
Mhm.
Ile asali nikaichungulia, yeye anaisifia ni original. Mimi hapo najua asali original kwa sababu mimi nilikotoka wanafuga fuga.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nikajua ile sio original asali. Na nikatulia, nikamuuliza tena, babu, unaiona hiyo asali ni nzuri mwanangu? Ni nzuri, ni nzuri. Nikasema do, sasa ngoja nimwache.
Mungu wangu.
Nikamwacha siku hiyo. Mimi nilivyoenda nyumbani Katavi, nikaenda nikakuta mzee wa jirani ametoka kuvuna.
Mm.
Nikamwambia naomba asali ambayo ile ambayo unaichuja ile yenyewe naiomba.
Ile yenyewe kabisa ile.
Naiomba.
Safi.
Nikapewa lita 5. Yule mzee nikamletea, nikasema babu, niambiwa usile asali. Asali yenyewe ndio hii hapa. Toka alivyochukua hiyo asali yangu hiyo lita 5, alikuwa hawezi tena kuchukua asali kwingine.
Mm. Anataka hiyo hiyo.
Na mimi ndio nikaanzia hapo kupata wazo la biashara.
Safi. Ah.
Nikaanza kumwagiza yule mzee, mzee unakumbuka ile asali? Naomba kama ile. Ananiletea, alianza kuniletea dumu moja.
Mm.
Nilivyoleta dumu moja, nimempa yule mzee, hakuchukua raundi ile yote, kwanza ikaisha, wakainunua yote.
Mm.
Nikasema ah, kumbe hii ni biashara, ni tenda nzuri. Alivyotumia lote, mimi nikaagiza lingine. Yakaja mawili. Tena yale hayakuchukua raundi. Nikasema ah, hii ni fursa. Nikaagiza matano. Sasa alivyokuja yale matano yakawa yamekuja machafu, lakini wao wanajua ni asali nzuri. Mimi ile asali ikawa ni nani, ni hasara, sikuweza kuuza kwa sababu mimi ninaijua asali original, na nikiwauzia hii nitakuwa ninajiharibia na mimi.
Alafu pia walisha kutrust kwamba unawaletea kitu kizuri.
Ndani yangu niko kwenye maombi, nikasema hapana, hiki kitu Mungu siwezi kufanya hiki. Ndo sasa nikaamua kwenda kutafuta poli.
Mwenyewe.
Poli nikatafuta.
Pori wapi ukaenda?
Nikaenda mkoa wa Katavi kwanza.
Huko huko nyumbani kwanza. Mhm.
Nilivyoenda nikamfuata yule yule mzee. Akanambia yapo mapoli yapo, lakini unaweza kununua hivi na hivi, na nikanunua, nikaanza poli la kwanza Katavi. Kwa hiyo nikaa na poli na ninavuna mizinga yangu kama kawaida.
Mm. Kwa hiyo mpaka hivi sasa umeanza na pori la kwanza Katavi. Kuna mapori mengine yaliongezeka
Nina poli lingine Kigoma.
Kigoma. Yote ni upande huko huko tu nyumbani. Aha. Yana ukubwa gani? Nataka kujifunza kitu. Yaani vipi unapatikana asali? Unawezaje kutengeneza ule mzinga nyuki wakaja? Nini waga kinawavutia? Labda Unajua kuna mtu anaweza akaweka kitu tu sehemu asijue kama nyuki wanakuja. Nini waga kinawafanya nyuki waje pale?
Yaani pale kinacho sijajua halisi, lakini ninaweza nikaelezea kitu ninachokiona. Yaani mule ndani wanapaka ile nta yao ile, wanachanganya na ile asali kabisa, wanapaka kwenye ule mzinga, wanaweka nyuki wanaingia. Kwa sababu ile harufu wanasema nyuki anaweza kafata karibu hata kilomita 5 akawa anaisikia ile harufu yake, anafata.
Sawa sawa. Kwa anafuata kule. Ni nini faida kubwa sana ya hiki nini fursa ulioitazama ya kuweka mizinga ya nyuki, kufuga nyuki?
Hii faida yake ni kwamba watu nawaletea asali original yenyewe. Yaani ni baada ya pale watu kuonekana sasa wanachukua asali chafu na bado wanaamini kuwa ni yenyewe. Mimi nikaamua kwenda kuingia mzima mzima. Kwa hiyo nikawa naenda kuvuna mwenyewe na vijana na wasimamia toka wanaingia mpaka wanatoka.
Sawa.
Kwa hiyo nikawa sasa hivi nina ujasiri sasa, hata nikikuletea wewe asali, najua ni asali nzuri na ni original, nina uhakika nayo mimi. Kwa sababu pia nimeshapata hata au nani kuna madaktari wanawatuma wagonjwa wao baada ya kuwauzia wanakuja kwangu kuchukua asali, wanaambia kuna binti mmoja anauza asali.
Sawa sawa. Na wakati unaanza bila shaka ulikuwa peke yako. Bado unafanya kazi peke yako mpaka sasa?
Nilikuwa bado niko peke yangu.
Peke yako. Lakini una wasaidizi ambao wanakusaidia kwenye mashamba.
Wasaidizi wapo, wasaidizi wapo.
Ambao ni wanakuwa wangapi na wanafanya nao kazi?
Wanaweza kwa msimu wa mwezi wa 6, kwa sababu ndo tunavuna, ndo mvuno mkubwa, wanaweza wakafika mpaka 13 porini.
Sawa. Okay. Mvuno ni mwezi wa 6.
Ni mwezi wa 6 na mwezi wa 11.
Kutega?
Kutega unaweza ukatega muda wowote.
Okay. Kwa hiyo miezi hiyo ndio ile safi. Sawa. Unafanyaje uuzaji wako wa asali? Kwa maana kwamba unasafirisha sehemu au mtu akiitaka anapata, yani anajueje kwamba hii ndio asali tunaizungumzia?
Aha, asali ninayo. Kwa hiyo mimi ukihitaji nakuletea hapo ulipo.
Kuna maduka labda special ambayo unapata?
Maduka special, kuna duka moja ambalo liko pale Living Water pale kanisani Kawe, liko pembeni, ndo huwa nawekaga mzigo wangu. Lingine lipo Kurasini.
Bila shaka kila jambo linalofanyika kwenye hii dunia lina changamoto zake. Pamoja na kwamba wewe unaweza ukatega tu kwenye miti, kwenye mapori, huna haja ya kuwatafuta sana wale nyuki, wanakuja tu wenyewe. Ninaamini pia kuna changamoto ambazo unazipitia kwenye shughuli. Changamoto za jumla mtu anayetazama hivi sasa akitaka kujifunza ni zipi kwenye shughuli?
Changamoto mojawapo ni ile ambayo unampa kijana advance na halafu atokee kwa msimu huo. Alafu nyingine, wakati wa masika pikipiki haziendi. Yaani unakuta kwa sababu ni mbuga, unakuta maji yamejaa. Kwa hiyo hauwezi ukafika porini. Hiyo ni changamoto nyingine. Yaani mtu anaweza akakaa kule porini, chakula kikamuishia na hauna namna ya kupeleka.
Kwa ina maana kikifikia kipindi cha masika kunakuwa kuna shida sana ukufikaji kwenye mapori.
Kwa sababu mimi nilichukua pori la mbali ambalo haliko karibu na makazi ya watu. Pia nilikuwa sitaki asali yangu ichafuke.
Sawa sawa.
Na kwa namna ninavyoichuja, yani ninaichuja kiasi kwamba sitaki yani yale maua ya majumbani ipatikane, kwa sababu kuna maua ni mazuri, lakini unakuta wamepulizia dawa. Nyuki akija kuchukua pale, achukui tu ile, anachukua na ile sumu. Kwa hiyo sikutaka asali yangu ichafuke. Nimeenda poli la mbali sana.
Ako ukaenda porini sana. Sawa sawa.
Yaani nikiwa kwenye pikipiki naenda naje, hivi ni mimi nilikuwa mfanyakazi wa ndani alafu namiliki mapoli. Najitia moyo mwenyewe.
Hongera sana. Hongera sana.
Nashukuru.
Unatamani kujiona wapi au una matarajio gani kwa siku zijazo?
Natamani sasa niwe na kiwanda, niwe na ajili watu, yani Msima ijulikane. Yani natamani kila nikienda kwenye hizi supermarket niwe nakuta Msima, niwe nakuta Msima anasemwa. Kwa hiyo hayo ndo matarajio yangu.
Sawa sawa. Okay. Ushauri wako kwa vijana wanaokutazama hivi sasa, madada wanakutazama wanatamani kuwa kama Msima, Wawe na wenyewe waje kumiliki kampuni kubwa kama hii.
Yaani natamani kuwasisitiza au kuwashauri hasa wale mabinti wa kazi. Unapofanya ile kazi, yaani usiishie hapo, uende na malengo. Pia na shauri vijana wale ambao wanahisi wamekata tamaa. Yaani unaona sasa nimesoma, nimefika form 4 ndo tayari, au wengine wamemaliza chuo ndo tayari, au wengine wamemaliza hata mavyuo huko, wanaona sasa hawaoni ajira, hawaoni nini. Jiangalie kwanza wewe una nini, unaweza nini. Yaani ukishaweka hapo unaweza uka move on na ukawa kitu kingine kabisa.
Sasa.
Hata mimi hapa sijafika, yaani natamani niwe mtu mwingine.
Sawa sawa. Nikushukuru sana Consilia. Nimefurahi sana na nimejifunza vitu vingi sana kuhusiana na uwekezaji kwenye mapori huko. Na kumbe nyuki wanategwaje. Mimi nilikuwa nafikiriaga nyuki wanapitaga tu safari, wanafanya kama bahati nasibu. Nina imani kuna watu wanaofuatilia hii kwenye hii sekta ya ufugaji wa nyuki, kuna kitu ambacho watakuwa wamejifunza na kuna kitu ambacho wamekipata. Hongera sana na Mwenyezi Mungu akusimamie katika kila unalolifanya.
Amina.
Hicho kiwanda kitakuja, mimi na uhakika mkubwa kabisa. Yaani tukiweka nia, kwa sababu toka unakotoka una nia yako afu inaendaga inafanikiwa.
Amen. Amina.
Hongera sana.
Nashukuru.
Asante sana.
Nashukuru.
Mtazamaji wa ITV Super Brand, ni kushukuru sana kwa kuweza kuwa nasi toka tumeanza kipindi hiki cha Jagina kwa siku hii ya leo. Shukrani sana kwa dada yetu ametupa madini, anafahamika kama Consilia Zakaria kutoka Msima Natural Honey. Kitu ambacho nimejifunza kutoka kwake ni kuweka nia. Yaani chochote kile unachokifanya uwe na nia, alafu hiyo nia yako uisimamie uweze kuifanikisha hiyo ndoto uliyokuwa nayo. Yeye amepita kwenye kazi za ndani kwa sababu kuna kitu alikuwa anakitamani kukifikia. Kwa hiyo kazi za ndani ni njia ya kumfanya yeye afike hapo alipokuwa anahitaji kufika. Una kitu cha kujifunza kutoka kwenye hilo hapo. Mimi mwenyewe nina kitu cha kujifunza kutoka kwenye hili. Mtazamaji, nisiona story nyingi sana. Nikutakia utazamaji mwema vipindi vinavyoendelea. Mwisho wa Jagina leo ndo mwanzo wa Jagina inayofuata. Au sio bana? Nikutakia utazamaji mwema vipindi vinavyoendelea. Mimi ni Twalib Nasoro kwa niaba ya waandaaji. Mtayarishaji ni Selewe Nguma, mpiga picha Daudi Pangaya. Sauti alikuwa amesimama Michael Gabriel na editor anafahamika kama Sabri Abdi. Uwe na utazamaji mwema, bye bye.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.